Naam, waligani mfujetu wa Fetty Media, ni time nyingine hii hapa mubashara kabisa, tuko live HQ hapa ya Fetty Media, upepo nako vuma. E bana, nikukumbushe tu kwa wewe ndugu yangu mpenzi wa damdamu kabisa, maana damu ninayozungumza mimi hapa ni wewe ambaye umesubutu na kutuamini kusubscribe na kutana on notification. So kile kitu kinatuunganisha sisi moja kwa moja. Usifikiri zile damu za kushare like tuko baba mmoja au si tuko na shangazi tumeshia nani. Hapana, udugu ndugu yangu ndo kama huu udugu kufaana. So mmetufana sisi tunawafaa vile vile, kwa ndo udugu wenyewe ambaye nauzungumzia hapa. Nikushukuru sana, tuende kwa pamoja, lakini vile vile usiishie kuenjoy peke yako. Alika wenzio wawili watatu, tuwe group la watu ambao wanapata the same news kutoka sehemu tofauti tofauti, same moment. Tukiwa tuko pamoja inapendeza sana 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 sana. Kwambia umoja ni wingi na utengano unakuwa dhaifu. So ukitaka kuenjoy zaidi au ukitaka kufika mbali, nenda na wenzio. Nenda na wenzio utafika mbali zaidi. Umeona eh? Anyway, leo ni siku fulani ambayo naweza nikaizungumzia kwa upande wa ndugu yetu huyu. Mtakuwa mshanipata hapo, namzungumzia Harmonize mwenye kikozi chake mjini mwenyewe. Naona kama sasa hivi kikozi hakitumii sana, au unasemaje?
Eh, ana kitu
Sasa hivi naona bamba class sijui kitu gani.
Bombo kla ya zala baba simiza with but system lishi nida ndio vitu ambavyo wanakuwa wanavitumia hivyo. Yeah.
Eh bwana, ndugu yetu mbona kama ni mkiwa wa mapenzi, yani mapenzi design kama yeye amemkalia kushoto. Nadhani shida ni nini? Japokuwa tunapata kusikia za chini chini kwamba yeye ndo anaanza, yeye anakuwa atulii akiwa na mtu, ndo maana mapenzi yake huwa yadumu. Kwa upande wako unazungumzia shida ni nini unavyoona hapa? Amekuwa ni muhanga wa mapenzi. Watu wanakuwa wahanga wa maisha magumu, lakini ni muhanga wa mapenzi.
Ah, shida hakuna, lakini changamoto katika maisha hizo tunakutana nazo katika mahusiano hususa. Changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu Harmonize, lakini kumbe sio, ni watu ambao anakutana nao pia. Kwa hiyo yote inawezekana au
Unazungumzia watu ambao wanakutana nao. Kuna watu wanakuambia kwamba kitu kizuri huwa kinatizama na watu wengi sana, huwa kinapendwa na watu wengi sana. Hiyo ina relate na swala zima kwamba ukitaka kuoa na kutulia na mwanamke, tafuta mwanamke ambaye atakuwa wa kwako, ndio umemkubali. Usitafute kile kizuri sana ambacho kitatizama na watu wengi.
Hapana, kitu kama hicho. Unatafuta tu yoyote yule, kikubwa tu mali tu mmewekeana misingi. Sasa mahusiano hususan kwa upande wa wasanii labda mastaa inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Ni watu ambao wanaangaliwa na watu wengi.
Nadhani kwa nini yani kumekuwa na mahusiano ya masuperstar na mahusiano ya watu wa kawaida. Na wakati ukiangalia mioyo, wote tuna mioyo, wote tuna feel, wote tuna fall in love. Unadhani kwa nini kuna aka ka boundary aka ka mpaka au aka ka wall kako kanatenganisha mahusiano ya watu maarufu na watu ambao tuko normal?
Sasa umeona msanii kama msanii unakuta na mashabiki milioni huko, alafu mashabiki wa kike labda 600,000, 700,000. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wanamkubali. Kwa hiyo vile mtu anaona labda mtu anamcheki DM, unajua zile. Kwa hiyo mwenzie anakuwa anakasirika au huyu huku naye anachekiwa.
Kwa kwenye DM hapo kidogo mimi utaniacha hoi. Ina maana hizo DM mtu azichukulia maanani kabisa na anajua kazi ya mwenzie ni ipi.
Ah, ndio hivyo, na mwenyewe unaweza kaingia kwa
Au kuna watu fulani wakimcheka tunaona hapa kuna jambo fulani. Unajua kuna watu na wenyewe wakubwa wakubwa wale vigogo wakishaona huyu mtu nimemvutiwa naye anaenda kwenda kuzama DM. Ndio zinakuwa zina utata hizo.
Kwa zote zinaleta utata, kwa ndio maana ukuta mahusiano ya mastaa kwa mastaa ni kudumu ni kipengele kidogo, kwa sababu hiyo yani mtu anakuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo anakuwa na DM sometime au ile anakutana ile. Sasa kuna sehemu zingine unajua sisi wote binadamu, kwa hiyo uvumilivu mtu unakuta unakushinda. Kwa hiyo ndio hivyo unakuta yeah, kwa hiyo ndio hivyo mambo fulani yanatokea.
Na
Yeah.
Okay, let's talk about Posh Queen kwa hatua hii ambayo ameichukua. It's a second time mimi naona baada ya wao ku break up, mwisho wa siku wakaja kurudiana tena. Wadhani kuna access yoyote ya wao wawili kuja kurudiana unavyoona wewe?
Ah, inawezekana kama watu wameachana wamerudiana hadi zaidi ya mara 10 huko.
Lakini mpaka kufikia hatua ya kuzungumza kabisa like tumeamua kuachana na mwanamke ndo kathibitisha hilo.
Ah, inaweza kaongea tu hasira, lakini anaweza akakaa akatulizana nini, yeye akakumbuka vitu fulani hivi, mambo mengine akaendelea. Hizo ni hasira tu zinatokea, ugomvi ugomvi hivi, watu wanaachana miaka 10 lakini wanakuja wanarudiana, ni vitu vya kawaida.
So ni pengine ni masuala ya kurudishana nyuma tena, kwa sababu unakuwa focus forward, unakuwa na focus behind.
Sio kurudishana nyuma, kipendacho roho nakwambia ula hata nyama mbichi. Kwa hiyo unaweza ukazunguka wewe ukagundua Ngoja nirudi pale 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 palikuwa sehemu sahihi, japokuwa mistake zilitokea, tutasolve tu.
Ndio.
Kwa hivyo vitu kama hivyo vipo katika maisha tangu enzi na enzi, sio tu kwa Harmonize.
Alright.
Yeah.
Kuna design kama watu wanakuambia Posh Queen alikuwa amepata mpunga kwa Harmonize. Harmonize alikuwa amepata mzigo kwa bibie. Unadhani kuna ukweli wote kuhusiana na masuala haya ambayo yanazungumzika kwa sasa?
Mzigo gani sasa hapo? Maana
Huo mzigo ambao umeelewa wewe.
wakati fedha imadi apate mzigo.
Watoto wakali wenye mizigo.
Yote inawezekana kwa sababu pia kitu kizuri kinahitaji gharama, kwa hiyo lazima ukigharamie.
Ndio.
Lakini sina imani kwa Harmonize, sijaona mbwembwe nyingi sana kuzionyesha, kwa mfano kama tofauti na kipindi cha Kajala, mara malenji manini, lakini
Sasa pengine huoni hiyo ilikuwa ni funzo, ndio maana hata binti alivyokuja naye hajakaa muda mrefu, sababu wale manjonjo ambayo alikuwa anawish kuyaona pengine hayaoni kama alivyokuwa anayaona kipindi hicho kwa Kajala. Na yeye usute target yake ilikuwa ni hiyo.
ndio sasa hajafuata mtu kama amefuata lake, lazima tu atazamilia tu, itatokea hata kama sio kwa ukubwa, kwa udogo.
Ameona pengine vitu ahadi nyingi afu anachelewa, na hizi lomas za chini chini, anaiza lumas za chini chini zikionyesha kwamba Kajala wako pamoja na Harmonize. Harmonize bado anaenda kujiombesha msamaha kule. Pengine ndio kitu ambacho ameona hili si fungu langu hili.
Sijajua shida nini kwa upande wao, ila lakini mimi na imani tu ipo siku watakuja watarudiana, hata kama sio leo sio kesho, anaweza karudiana na Kajala nini, lakini mwisho wa siku watarudiana tu, sababu tumeona
Watarudiana na nani? Na Poshi au?
yeah, tumeona
Oh, ni nafasi inaweza kaa ya Kajala au ndio utakuwa ni mchezo wa huyu kutoka huyu na mrudia yule.
ingekuwa labda amethibitisha labda anafunga naye ndoa, labda mtu ambaye yupo naye sasa hizi, kweli tungeamini kweli hayo jamaa
Kwenye upande wa ndoa hapo, nadhani kuna ugumu gani wa msanii wa kiume kuoa na masuala ya muziki wake kushuka?
sema ndoa ndoano. Unaweza mimi nahisi labda anaogopa, anaweza kaoa ukapewa masharti kibao mpaka ukashindwa kwenda kufanya show huko. Yaani vikawa vipengele vingi.
Wanakwambia mwanaume ndio kichwa cha familia, au masharti anatoaje na wakati amekukuta wewe ndio ile kazi yako aliyokufahamu wewe.
Ya, sasa sijajua sasa yenyewe ugumu na chuo kiasi gani, kama kina Alikiba walikuwa wameoa, dakika mwisho wakagombana na wake zao. Tunaona kina Dulla Makabila.
Lakini mwisho wa siku makabichi anapashwa, watoto tunawaona.
Ya, kama
Na watoto wanasabika watoto kwenye ndani ya ndoa, sababu talaka mpaka leo haijatoka.
sio tu kwa wasanii tu, hata mtaani ugumu wa kufunga ndoa watu wengi tu wanao, sio tu wasanii.
Mimi nafikiri pengine ni lifestyle tu ambayo tumejiwekea sasa hivi. Kwa mtaani mimi naweza nikatupia upande wa maisha magumu. Haya wenzetu hao malenji.
Hayo maisha kwenye TV usiangalie, maisha kwenye TV tofauti na maisha ya kawaida. Yaani ndio kitu ambacho watu
Mtu akae afikiri kula. Kula hana wazo toka mwaka 90 ndio alikuwa anawaza kufikia na kesho nitakula nini. Wewe utasema mwenzio huyo.
shida ni kwamba watu wanaangalia maisha kwenye TV ndio wanajua kwamba wasanii
Maana njaa sisi ndio zinatufanya wanawake zetu watukimbie, hatuwajali nguo, hatuwanunuli, ndio hicho, hakuna kingine kikubwa.
hata wenyewe na maisha yao wanapitia, maisha yao wenyewe wanapitia maisha ya njaa.
Au moto.
Sio kwamba msanii labda ndio mtu ambaye yupo sehemu fulani special kila kitu,
Yaani akauke kabisa.
hiyo yote inawezekana.
Let's say Diamond akauke kabisa njaa, yani mimi sielewi kabisa njaa, tumbo njaa.
Sijasema Diamond. Diamond ni msanii ambaye
Okay, let's talk about Harmonize pia.
sijawasema Harmonize,
Mtu akakae kodi ya mamilioni ya fedha afu ashinde kula, kwani akili?
basi inatosha.
Haya, tukutane siku nyingine tena.